Ikiwa ni mwendelezo wa kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Sabaya pamoja na wenzake. Hii ni kesi namba 66 mwaka 2021. Inaelezwa mtuhumiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu wakiwemo mtuhumiwa namba 2 Sylvester Nyegu na mtuhumiwa namba 3 Daniel Mbura. Imeelezwa mahakamani na mwendesha mashtaka wa serikali Teresila Gervas tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Mtuhumiwa namba 1, namba 2 na namba 3 waliingia katika duka la Saidi Saadi lililopo maeneo ya Darajani jijini Arusha. Mtuhumiwa namba 1 akiwa na silaha mkononi aliwaamuru watu wote waliokuwepo ndani ya duka hilo kulala chini na kujitambulisha kwamba yeye ni mkuu wa wilaya na kumtaka atajiwe mmiliki wa duka hilo ni nani. Baada ya watu waliokuwepo ndani kushindwa kumtaja mmiliki wa duka hilo, waliwapiga na kuwajeruhi. Miongoni mwa watu waliopigwa ni diwani wa kata ya Sombetini Bakari Msangi, kuporwa kiasi cha fedha shilingi 390,000 za Kitanzania. Lakini pia walimpiga na kumpora simu Ramia Ayubu yenye thamani ya shilingi 35 za Kitanzania. Washtakiwa wote walikana kuhusika na tukio hilo, na mwendesha mashtaka wa serikali ameeleza mbele ya hakimu kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, hivyo wameomba muda wa kuja kutoa vielelezo vya ushahidi huo, na kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2021.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.